Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia watu kama wewe kuweza kumiliki biashara yenye kuingiza faida ya milioni 1 au zaidi kila mwezi. Kama wewe ulikuwa unatamani kuanzisha biashara au pengine unamiliki biashara lakini unashindwa kuingiza faida milioni au zaidi kila mwezi, basi nina habari nzuri sana, kwani ndani ya video hii nitashare na wewe mambo matatu tu unayotakiwa kufanya kuweza kumiliki biashara yenye kuingiza faida ya milioni 1 au zaidi kila mwezi kupitia mtandao wa internet. Lakini kabla sijasema hivyo, najua pengine ushawahi kusikia watu wengi wanakuambia takusaidia kukuonyesha formula ya kuwa milionea. Inawezekana ushawahi kuhudhuria semina tofauti tofauti, njoo uhudhurie hii semina, tutakuonyesha namna ya kuingiza mamilioni ya pesa. What I'm going to share with you sasa hivi si vitu vya nadharia, ni vitu ambavyo sisi wenyewe, ni formula ambayo sisi wenyewe tumetumia na formula ambayo tumewapa wanafunzi wetu na wengi wamefaidika na kuingiza faida zaidi ya milioni 1 au zaidi kila mwezi. Labda kukupa mfano tu, na mwanafunzi ambaye anaitwa Tatu Omari. Alivyokuja kwetu alikuwa anaingiza kipato cha 300,000 kwa mwezi, akatumia formula ambayo nitashare na wewe na kipato chake kikafika faida ya 6,250,000 kila mwezi. Mwanafunzi mwingine kwa jina la Aisha Omar ndani ya miezi 4 ameweza kuingiza kipato cha milioni 18. Mwanafunzi mwingine kwa jina la Masudi Msolomi ameweza kuingiza kipato cha milioni 3 ndani ya siku 30. Na mwanafunzi mwingine kwa jina la Pius Justus ndani ya miezi 4 ameweza kuingiza kipato cha milioni 7. Na tunayo mifano mingi mingi. In fact, kipindi hichi cha karibuni nikaanzisha program ambayo nafanya one on one coaching na kuwasaidia baadhi ya wanafunzi wengine kuvuka hata kipato cha milioni 5 kila mwezi. Nikikupa mfano, na mwanafunzi mmoja anaitwa Edwin Zakaria ambaye ameweza kujenga biashara ambayo sasa hivi inamuingizia faida, na nasema faida, kama unanisikiliza vizuri, sisemi kipato, nasema faida, faida ya zaidi ya milioni 7 kila mwezi. Mwezi uliopita tu juzi tumesherekea mwanafunzi wetu mwingine kwa jina la Deogratias Lauo, tumemsaidia biashara yake kuingiza faida ya zaidi ya milioni 10 mwezi uliopita. Na vile vile tuna mwanafunzi mmoja ambaye yeye alikuwepo katika biashara ya network marketing, tukamsaidia kuscale biashara yake na akaingiza faida ya milioni 6.5, sorry, milioni 6,700,000, na alifanya mauzo mengi sana katika mwezi ule mpaka kampuni ikamzawadia gari ya BMW X5. Na hiyo ni mifano michache tu. Na of course tuna mwanafunzi mwingine ambaye yeye ndo amevunja rekodi kuliko wanafunzi wote kwa jina la Zakaria Elanga, na ametumia formula ambayo nitashare na wewe kuweza kuingiza faida, kujenga biashara yenye kuingiza faida ya zaidi ya milioni 33 kila mwezi. What I'm going to share with you hapa sio theory, si vitu ambavyo nimesoma kitabu ikisha nikaja hapa kushare na wewe. Ni vitu ambavyo nimevisoma nikavitesti na nikatest kwa wanafunzi wangu na imefanya kazi kwetu na imefanya kazi kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo unataka kuanzisha biashara yenye kukuingizia faida ya milioni 1, 2 au 3 au hata zaidi kila mwezi, unaanza wapi? What do you do? Kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo unatakiwa kuyazingatia, na hayo mambo matatu ukiyafanya vizuri, basi kutengeneza biashara yenye kipato hicho itakuwa ni rahisi kuliko kumsukuma mlevi. So jambo la kwanza, tukianza, tunaanza na kitu ambacho tunaita ni mindset. So everything starts with the mind. Kila kitu kinaanza na ubongo wako. Kuna msemo unasema, au kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia mixed martial arts, kuna mpiganaji mmoja ambaye amevunja rekodi tangu aingie hajawahi kushindwa hata mechi moja, na akaretire hajashindwa hata mechi moja. Anaitwa Khabib Nurmagomedov. Ana msemo wake anasema 80% mind, 20% physical. Na mtu anaweza ukasema wale wanaenda kupigana vipi? Anakwambia asilimia 80 ya mapambano yanakuwa ndani ya ubongo na asilimia 20 tu inakuwa kwenye mwili, because the mind is very very powerful. Na kitu kimoja nataka nikwambie, kama huamini kuwa unaweza ukaingiza milioni 1 kila mwezi, hata ufanye nini hutoingiza.
Na hata ukiingiza kwa bahati basi zitapotea because hujajiandaa kisaikolojia kuingiza hizo pesa. So you need to prepare your mind, lazima ujiandae kisaikolojia kuweza kuingiza kipato cha milioni, milioni 2, milioni 3 au kipato chochote unachotaka kuingiza. So it's very important. Now kuna imani potofu, limiting beliefs, ambazo tunazo na zinatuzuia sisi kuingiza vipato tunavyotaka kuingiza. Kwa mfano nikikuuliza sasa hivi, na hili swali mimi napenda kuwauliza watu kujua wana limiting belief gani. Nikimuuliza mtu unataka kuingiza kipato cha shilingi ngapi? Mtu ananiambia mimi nataka kuingiza milioni 3 kila mwezi. Nikimuuliza kwa nini huingizi milioni 3 kila mwezi, ataniambia sina mtaji. Kwa hivyo kishakuwa na limiting belief kuwa kama mtu huna mtaji huwezi kuingiza milioni 3 kila mwezi. Lakini nikimjibu nikamwambia hata mimi nilivyoanza nilikuwa sina mtaji, mbona naingiza zaidi ya milioni 3 kila mwezi? Anashangaa, okay, haamini. Anasema vipi nitaanza mie bila mtaji? Naambia mimi nimeanza na shilingi 500 tu na internet cafe, naingia internet cafe nalipa shilingi 500, nikawa najifunza kutengeneza website ndani ya internet cafe. Ikisha ile elimu nikaitumia kuwatengenezea watu website. My capital ilikuwa shilingi 500, lakini sikuwa na ile limiting belief, ndio maana nimeweza kufanya biashara ya kuwatengenezea watu website. You're getting my point? So you need to clear hizi limiting beliefs. Kwa hivyo hapa kunakuwa na stories za uongo. Okay? Tunakuwa na stories za uongo ambazo tunakuwa tunajihadisia, na hizi story ndo zinakumaliza. Mtu kama hujawa na degree huwezi ukawa na kipato kizuri. Tanzania ni ngumu mtu kumiliki biashara yenye kuingiza faida ya milioni 3 kila mwezi. Mtu unahitaji kumaliza chuo au unahitaji sijui elimu fulani kuweza kufikia sehemu fulani. Kwa hivyo tunatakataka ndani ya ubongo wetu, na hizi ni story tu za uongo ambazo tumejizijenga wenyewe au tumejengewa na wazee wetu walivyokuwa wanatulea. So ili uweze kuondokana na hili, you have to create new stories. Okay? You have to create new stories. I'll give you another example. Nitakupa mfano. Kuna story watu wanapenda kujidanganya. Kwa mfano, kama mtu huna ofisi, basi hakuna mtu atakuamini kuuza bidhaa au huduma unayotoa. Mimi nikisikia hiyo story nakuwa nacheka kwa sababu mimi hapa nilipo, hii ndo ofisi yangu ndani ya nyumba yangu, na tumekuwa tukiuza sana tu. In fact, mimi kuna wakati nilifungua ofisi, official ofisi, nilivyokuwa naishi Arusha na nilikuwa na wafanyakazi, lakini sikuwa naingiza pesa kama nilivyokuwa nafanya kazi nyumbani. So it is a limiting belief kuamini kuwa kama huna ofisi, kama huna duka au sijui kama. Kwa hivyo kuna vitu tunapenda kujidanganya ambazo zinatuzuia sisi kufikia malengo tunayotaka kufikia. Okay? Kitu chengine ambacho labda nikikwambia ndo utapata kunielewa zaidi. Wewe angalia kipato chako ni shilingi ngapi sasa hivi. Kama ni 300,000, naomba uandike kalamu na karatasi chini, andika 300,000. Au kama ni 400,000 kwa mwezi, andika 400,000 kwa mwezi. Ikisha jiulize, watu ambao na spend nao muda mwingi ni kina nani? Naomba uandike list ya watu watano wako wa karibu ambao uko nao karibu, kila mara mnakuwa pamoja. Ikisha andika mshahara wa kila mwezi wa kila mtu. Zijumlishe, tuseme umeandika marafiki zako watano, tuseme ukajumlisha, jibu utalopata gawanya kwa tano, basi hicho ndo kipato chako. Your income is the average of all your friends' income. Kipato chako ni wastani wa vipato vya marafiki zako. Na mtu anaweza ukashangaa kwa nini vipato vyenu vinafanana, kwa sababu limiting beliefs zenu ni sawa, na ndio maana mtu anapenda kukaa na watu wenye imani kama wao, na ndio maana wanapata matokeo kama yao. So jambo la kwanza tunatakiwa kuvunja hii. Na what's the point that I'm trying to raise? Tafuta marafiki waliokuwa hawana limiting beliefs ulizokuwa nazo, kuwa nao karibu. Hiyo ni moja.
Jambo la pili, soma vitabu za watu wenye limiting beliefs kubwa zaidi, angalia video zao, wasikilize watu wenye mafanikio wanasema nini, na usiwasikilize watu waliokuwa hawana mafanikio, kwa sababu wanakujengea hizi limiting belief bila wewe kufahamu. Okay? Jambo la pili nataka nigusie ni clarity. Clarity is actually one of the most powerful things ambazo zitakusaidia kutimiza malengo yako. Now, tukisema clarity tunamaanisha nini? Clarity ni kujua unataka nini. Watu wengi bahati mbaya hawajui wanataka nini. Mimi watu hapo wananipigia simu, Dr. Said, sipati wateja kwenye biashara yangu, au nataka unisaidie kupata wateja. Nikimuuliza unataka kupata wateja wangapi kila mwezi, hajui anataka wateja wangapi. Unataka kuingiza kipato kiasi gani kila mwezi, hajui. Nataka nitajia tuseme mimi nataka kuingiza milioni 3 kwa mwezi, nikimuuliza unahitaji kuuza bidhaa ngapi kuingiza milioni 3 kila mwezi, hajui. So huyo mtu hana clarity. So clarity, kuna clarity mbili: what you want, unataka nini, what you want, na jambo la pili, what you need to do to get what you want, au unatakiwa kufanya nini, how to get what you want, unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka. Okay, so jambo la kwanza ni kujua exactly unataka nini, na jambo la pili ni kujua exactly unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka. That is what we mean by clarity. Kwa hivyo ukisema mimi nataka kuingiza kipato cha milioni 3 kila mwezi, that is, you know exactly unataka nini. Now the question is, je, unatakiwa kufanya nini kuingiza hicho kipato? You also need to know. And the way you do it, kujua exactly unatakiwa kufanya nini, kuna kitu unafanya tunaita reverse engineering. Reverse engineering. Reverse engineering manake nini? Unasema ili niingize kipato cha milioni 3 kwa mwezi, pengine una product unauza 100,000. Kwa hivyo unachukua milioni 3 unagawanya kwa 100,000. Kwa hivyo unajua nahitaji wateja 30 kuingiza milioni 3, ambayo ni mteja mmoja kwa siku. So this is reverse engineering. Ili niingize milioni 3 kila mwezi, natakiwa kupata mteja mmoja kila siku. Nikishapata mteja mmoja kila siku, nishatimiza malengo yangu. Then unauliza swali, ili nipate mteja mmoja kila siku, natakiwa kufanya nini? Kwa hivyo ili nipate mteja mmoja kila siku, labda nahitaji kuongea na watu 10. Kwa hivyo katika watu 10 nitapata mteja mmoja. Kwa hivyo your clarity is what? Ongea na watu 10 kwa siku. Sasa swali jingine litakuja, hao watu 10 nitawatoa wapi? Hao watu 10 nitawatoa wapi? Pengine kama hujui utawapata wapi watu 10, pengine unahitaji kulipia matangazo Facebook. Okay? Then utasema, then swala jingine litakuja, natakiwa kuwekeza shilingi ngapi Facebook ili nipate hawa watu 10 kwa siku? Pengine unahitaji kuwekeza $5 kwa siku. Kwa hivyo ukishawekeza $5 kwa siku, tayari mimi nitakuwa naingiza milioni 3 kwa mwezi, 3M per month. It is that simple. That is how you use your mind kuplan formula yako na kutimiza malengo yako. Watu wachache sana wanafanya hivi. Ndio maana watu wengi wanaingia katika biashara ikisha wanapiga magoti, wanaomba Mungu, Mungu nisaidie niingize milioni 3. It never works like that. Okay? Unamuomba Mungu lakini na formula unatakiwa kuwa nayo na unatakiwa kuifuata ile formula. Okay? So hili ni jambo la kwanza, mindset. Sehemu ya pili ni aina ya biashara yako. And this is very very important kwa sababu huwa najisikia vibaya nakutana na watu ambao wana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi sana katika biashara, lakini wanachagua mfumo wa biashara ambao hauwafavor wao kuingiza kipato kizuri. I'll give you a very simple example, utapata kunielewa. Kama wewe una biashara ambayo inakufanya uingize 20,000 au 30,000 kwa kila mauzo, basi you are in the wrong business. Upo katika biashara ambayo sio nzuri. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu you are most probably upo katika aina ya biashara ambayo tunaita ni commodity business. Na commodity business ni biashara namna gani? Watu wengi wakitaka kufanya biashara wanafanya hivi. Wanajiuliza, hivi biashara gani inalipa? Watu ndio wanavyofanya. This is how people do it. Hivi biashara gani inalipa? Ah, nasikia biashara Ya kuuza nguo inalipa sana, inalipa kweli kweli. Okay? Ah, kweli eh. Ah. Hebu tunahitaji mtaji wa shilingi ngapi? Ah, mtaji tunahitaji kama milioni 10 hivi kuanzia. Okay. Utafuta mtaji wa milioni 10, unatafuta mlango wa duka, unafungua duka lako, unaagiza nguo, unaingiza nguo dukani, ikisha unatafuta wateja. This is the formula ambayo watu wanatumia. Now the problem ya biashara ya namna hiyo ni kuwa watu wengi wanafikiria kama wewe, na watu wengi wanafanya kitu kama wewe unachokifanya, na watu wengi wataagiza bidhaa kama unayoagiza wewe, na unajikuta unaingia katika ushindani. Na ukishaingia katika ushindani, unaanza sasa, ili niuze inabidi nishushe bei. Unaanza kushusha bei, unashusha bei, unashusha bei. Mwisho ile margin yako ni ndogo sana. Kwa kila suruali unaingiza 5,000, 10,000, huingizi zaidi ya hapo. Na kwa vile wewe ni mfanyabiashara mdogo, huna financial muscle, huna misuli ya kifedha ya kuweza kuwa na products nyingi na kupunguza bei zaidi because uwezo wako sio mkubwa. Kwa hivyo unaingia katika biashara ya kitajiri hali ya kuwa wewe ni maskini. And that is the issue. Okay? So this is the problem. Ndio unakuta watu wanaoshinda katika biashara katika hizi ni watu wenye pesa, na watu waliokuwa hawana pesa wanahangaika tu. Now, what is the solution? The solution ni kutafuta biashara ambayo unafanya kinyume chake. Badala ya kuuza bidhaa, badala ya kufocus katika kuuza bidhaa, unatakiwa kufocus katika kutatua matatizo ya walengwa wako. Nitakuja kuelezea sasa hivi. Badala ya kufocus katika kushusha bei ya bidhaa, unafanya kinyume chake, unapandisha bei ya bidhaa au huduma unayotoa, kwa sababu wewe upo katika biashara ambayo tunaita ni expert business. Now what is an expert business? Expert business ni biashara ambayo inakuposition wewe kama mtaalamu katika soko. Na kwa vile wewe unaonekana kama mtaalamu, watu watakuwa tayari kukulipa pesa. Na kila gharama zako zikiwa kubwa, watu watakuwa tayari kukulipa, kwa sababu kama wewe ni mtaalamu kweli, obviously huwezi ukamchaji mtu 10,000 au 20,000. Hakuna mtaalamu anachaji pesa ndogo namna hiyo. Otherwise watu hawatakuchukulia kama mtaalamu. So it is in your favor, manake inakuwa ni bora zaidi ukachaji pesa ya juu zaidi, watu watakuheshimu zaidi na watakuwa tayari kukulipa ukiwa gharama zako ni juu, kwa sababu wewe ni mtaalamu. Na najua watu wengi wakisikia hili neno, lakini dokta, lakini mimi si mtaalamu, mimi sina degree, sina masters, sina CV yoyote ya maana, sasa mimi nitafanyaje hiyo biashara na mimi sina taaluma? Now there's a big misconception. Kuna fikra mbaya kuhusiana na expert business. Watu wengi wanafikiria expert business mtu uwe na degree sijui au masters au uwe na CV ya ajabu ajabu ili uonekane kama ni mtaalamu katika soko. Taaluma ni nini? Taaluma ni kitu ambacho wewe unakijua ambacho mtu mwingine hakijui. Hiyo ni taaluma. I'll give you a very simple example. Let's say wewe ulikuwa ni mnene na ukahangaika kupunguza uzito na ukapata formula ya kupunguza uzito na ukapunguza uzito kiurahisi. Tayari wewe unaweza ukatumia ile taaluma ukamfundisha mtu mwingine namna ya kufanya hivyo na watu watakuwa tayari kukulipa. Huna haja ya kwenda kusoma mambo ya diet, huna haja ya kuchukua cheti cha kitu chochote. You are tayari ni expert katika hilo. Kama wewe labda ulikuwa ni mgonjwa wa kensa na ukaenda hospitali, lakini tatizo likawa haliondoki, ukaanza kufuatilia fuatilia, ukapata solution labda kupitia lishe kutatua tatizo lako la kensa na ukapona kensa yako, basi wewe tayari ni mtaalamu wa kumfundisha mgonjwa mwingine wa kensa kutatua tatizo la kensa. Kama wewe labda ni mume na zamani ulikuwa ukigombana sana na mke wako, lakini baadaye ukatafuta solution kuweza kuishi na mke wako vizuri na mkawa mnaishi na furaha na mkawa mnapendana sana na ule ugomvi ukafa ndani ya nyumba, basi wewe unaweza ukajiposition kama mtaalamu kuwasaidia wanandoa wengine kudumisha ndoa zao. That is an expert business. Na hata kama huna taaluma yoyote, tuseme hata wewe unahisi sasa hivi mimi lakini sina taaluma yoyote, sijui chochote, Still unaweza ukaenda katika soko ukaangalia kuna tatizo gani, ikisha ukajifunza namna ya kutatua lile tatizo, ikisha ukajiposition kama mtaalamu. And this is what I did. Hicho ndo mimi nilichokifanya. Mimi niliwauliza wamiliki wa makampuni ya tours, hivi nyinyi mna changamoto gani katika biashara zenu? Na wengi wakaniambia sisi tuna changamoto ya kupata wateja kupitia website zetu. Okay, nikasema okay, so nikaingia online kujifunza. Mbali na kujifunza jinsi ya kutengeneza website, nimejifunza jinsi ya kupata wateja katika website yako, jambo ambalo web designers wengine hawafanyi. Kwa hivyo web designers wengine wapo katika commodity business, wanajitangaza, sisi tunatengeneza website. Mimi nikawa najitangaza kama expert, mimi nawasaidia wamiliki wa makampuni ya tours kupata wateja kupitia website zao. Unafikiria nani analipwa pesa kubwa zaidi? Kwa hivyo nikawa napata projects mpaka za dola 2,000. Why? Nilikuwa najiposition kama expert. Sijui tupo pamoja? Now the way expert business inavyofanya kazi ni tofauti na commodity business. Commodity business unaanza na bidhaa na huduma, ikisha unatafuta wateja. Katika expert business ni kinyume chake, unatafuta soko. Okay? Walengwa, target audience, au kwa Kiingereza tunakuwa tunaita niche. Okay? Au target audience, soko lililolengwa. Okay? Target audience. Okay? Mfano wa soko ni wanafunzi wa chuo, hiyo ni target audience, ni soko maalum, ni kundi maalum ya watu wenye matatizo yanayofanana. Wanawake waliojifungua, hilo ni kundi jingine. Wanawake wajawazito, wanandoa ambao wanagombana mara kwa mara, zote hizo ni target audience. Okay? Wamiliki wa makampuni, wafanyabiashara wadogo wadogo, hizo zote ni target audience. Kwa hivyo swala la mwanzo unatakiwa kujiuliza, ninataka kumlenga nani? Okay? Nataka kumlenga nani? Ninataka, this is the question unatakiwa kujiuliza. Ninataka kumlenga nani? Okay? Labda wewe unaweza ukasema, mimi nataka kuwasaidia wanafunzi wa chuo. Okay? Then swali la pili unajiuliza, nataka kutatua tatizo gani? Kutatua tatizo gani? Njia nzuri ni kuwauliza wao, nyinyi mna tatizo gani ambalo mnataka kusaidiwa kutatuliwa? Kwa hivyo watakupa jibu wao wenyewe, watakwambia sisi tuna shida fulani. Okay? So kama kwa mfano mwanafunzi wa chuo anaweza akakwambia, da, I say changamoto nakutana nayo, yani natamani ningekuwa tena 200,000 ya ziada kila mwezi. Kwa hivyo ushajua, okay, walengwa wangu ni wanafunzi wa chuo, tatizo wanahitaji 200,000 ya ziada kila mwezi. Kwa hivyo unajiposition, okay, unajiweka katika soko. So this is positioning. Unajiposition kama mtaalamu kuwa ninawasaidia, okay, wanafunzi wa chuo kuingiza 200,000 au zaidi kila mwezi bila ya kuharibu ratiba yao ya masomo. Okay? So watu watakujua kama mtaalamu wa kuwasaidia wanafunzi wa chuo kuingiza faida ya 200,000 au kipato cha 200,000 kila mwezi. So this is how you can do it, and this is what we mean by expert business. Na masoko yamejaa tele. Na uzuri wa expert business ni kuwa huhitaji wateja wengi, huhitaji wateja wengi kutimiza malengo yako. Na kama nilivyosema, kwa vile wewe ni mtaalamu, tuseme ukasema unataka kuwalenga akina mama wanaoshindwa kupata ujauzito. Okay? Na ukasema unataka kuwasaidia kupata ujauzito kwa njia asilia. Kwa hivyo ukasema na solution ambayo nitakayowapa, nitawapa utaratibu wa miezi wa siku 90 namna ya kurudisha uzazi wao ufanye kazi. Kwa hivyo ukataandaa program ya kitaalamu, kwa hivyo pengine ya lishe na pengine dawa ambazo wanatakiwa kutumia kuondoa infection labda katika sehemu zao za siri, na vile vile dawa za kutumia kwa ajili ya kubalance hormone zao ndani ya siku 90. Okay? Ikisha ukawachaji shilingi 500,000. Ukipata wateja 10 tu kwa mwezi una milioni 5 kwa mwezi. This is the power of expert business. Na kwa vile wewe watu unaanza kujenga jina, hakuna mtu ataweza kushindana na wewe.
Kwa sababu wewe ni wewe, hakuna mtu kama wewe. Lakini kama unauza commodity, unauza tu bidhaa na kutoa huduma, watu wengine watakuwa wanashindana na wewe. Okay? So hilo ndilo jambo la pili unatakiwa kufanya. Jambo la tatu, unatakiwa kutengeneza mashine ya kunasa wateja. This is very very powerful. Hili jambo ambalo I'm telling you, haya mambo ambayo nakwambia hayafundishwi hata mavyuoni. But this is very very powerful. Okay? Now, mashine ni kitu gani? What is a machine? Machine ni kitu yenye vitu vitatu. Okay? Kunakuwa na input, process na output. Na mashine kawaida inakuwa hapa katikati. Wewe kazi yako kuingiza hapa input, ikisha process itatokezea na output itapatikana. I'll give you an example ya mashine. Gari ni aina ya mashine. Input ni nini? Input unawasha start. Input nyingine ni nini? Unabadilisha gia. Input nyingine ni nini? Unakanyaga accelerator. Ikisha mashine itafanya kazi wenyewe. Okay, kama ilivyotengenezwa, na utapata output gani? Gari itatembea. Kwa hivyo lazima input iwe ni ndogo kuliko output. Kama input ni kubwa kuliko output, hiyo sio mashine, inakutesa. So lazima mashine, nguvu, unatumia nguvu kidogo kupata matokeo makubwa. Na watu wengi wakiwa wanataka kuuza bidhaa au huduma wanatumia input kubwa na output ni ndogo. Unabandika matangazo katika wall za Facebook, katika magrupu ya Facebook, katika magrupu ya WhatsApp, katika wall yako ya Instagram. Kila siku unabandika tu, unabandika tu, unabandika tu, mpaka watu wanakuona kama machinga na hakuna mtu anaulizia hata bei. Na hata hao wenye kuulizia bei wanatoka nduki. Why? Kwa sababu hujatengeneza mashine ya kunasa wateja. So how na mashine zozote zinafuata hii formula. Hata tuseme washing machine ya kufulia nguo, input nini? Unatia nguo na maji na sabuni. Process, mashine yenyewe inafanya kazi. Okay, inazunguka pale inafanya kazi. Output, nguo imetakata. Na kunasa wateja unatakiwa utengeneze mashine ya namna hii. So what is the input? Input, unawekeza pesa kwenye matangazo. Okay? So let's say unaenda Facebook na Instagram, unawekeza tuseme $5. Baada ya kuwekeza pesa, kuna process inatokezea, ikisha unapata output. Tuseme hiyo $5 inakuja inakuzalishia $50. Kama hii input ni kubwa kuliko output, kama unatumia pesa nyingi katika matangazo kuliko pesa unazofanya katika mauzo, manake kuna matatizo katika mashine yako. Kwa hivyo mashine yako haifanyi kazi vizuri, unatakiwa kuitengeneza. So the question is, hapa katika process kuna kitu gani ambayo itasababisha wewe uingize $50 au $20 au hata $10 ukawa unaingiza mara mbili yake? Process ina mambo matatu. Process ya kwanza ni kujenga jukwaa. Kwa hivyo mtu unabandika tangazo, lakini tangazo hutangazi bidhaa, hutangazi huduma. Unatangaza utatuzi wa matatizo ya walengwa wako, kwa sababu wewe ni expert, kazi yako ni kutatua matatizo ya watu. Hutangazi bidhaa au huduma, unatangaza utatuzi wa matatizo. Kwa hivyo unaweza, kama unawalenga wanawake ambao wanashindwa kupata ujauzito, unaweza kama nikatangazo ukasema kama wewe ni mwanamke au kama wewe ni mwanamke ambaye umehangaika kupata ujauzito kwa kipindi kirefu na umejaribu kila njia bila mafanikio, basi nimeandaa group la WhatsApp ambalo nitatoa mafunzo bure kabisa ya namna ya kutokomeza hilo tatizo ndani ya siku 90. Kujiunga katika group, bofya link inayofuata. Anabofya link, anaingia ndani ya jukwaa lako. Inaweza ikawa ni group la WhatsApp au akawa anapokea email kutoka kwako au kwa njia nyingine, lakini njia ambazo sisi tumeona ina mafanikio makubwa ni email pamoja na WhatsApp. Ikisha ukishaingia ndani ya jukwaa, wanapata value, wanapata kuelimishwa kama mimi ninavyokuelimisha sasa hivi, na wewe unaelimisha namna ya kutatua, okay, matatizo yao, namna ya kutatua matatizo yao. Now this is the thing. Mlengwa wako yuko hapa, ana matatizo, anataka kufika hapa, suluhisho. Hapa amenuna, hapa amefurahi. Kwa hivyo unaanza kutoa value. Kwa hivyo hapa value unatoa bure kabisa.
Ukishatoa value, anaanza wow, huyu jamaa ananielewa, anaelewa matatizo yangu, na kwa kweli ukishafanya hivyo atakujua, atakupenda, atakuamini. Tayari kisha kuamini. So unakuwa unamsogeza hapa, anajisikia vibaya, anaanza kujisikia afadhali. Hata hapa akiwa katikati hapa hanuni, hacheki, lakini afadhali kuliko hapa alikuwa anajisikia vibaya. Then inafika wakati hapa, okay, ndo unatoa ofa ya bidhaa au huduma unayotoa. Ndo hapa unatoa ofa ya kufa mtu, unampa ofa ambayo atajutia kama hatoichangamkia. Na ndo hapa baada ya kufanya hivyo, ndo output yako unaingiza hizi pesa. Okay, so hii ndo mashine. Sasa kama unataka kuingiza dola 500 unafanyaje? Hii dola 50 unaileta huku, kwa hivyo unalipia matangazo dola 50. Kwa vile dola 5 imekuingizia dola 50, dola 50 itakuingizia ngapi? Dola 500. Hapo ushaingiza faida zaidi ya milioni. Then unarudia hii dola 500 unairudisha katika matangazo, kisha unaingiza dola 5,000. Na ndio maana unaona wale wanafunzi wangu ambao wanaingiza kipato kizuri ambacho watu wengi wanafikiria haiwezekani, this is what they do. Okay, hakuna kitu cha ajabu. So this is the formula. Step number 1, uwe ujiandae kisaikolojia kuweza kuingiza kipato cha milioni, milioni 2, milioni 3 au zaidi kila mwezi. Jambo la pili, miliki biashara ya kitaalamu. Achana na hizi biashara, sijui unauza vipodozi, sijui unauza nguo, sijui unauza nini. Okay, achana na biashara hivyo. Jiposition kama mtaalamu. Na usijasema usiuze hizo products, nimesema usiwe katika hiyo biashara, usiwe katika biashara ya commodity. Then jambo la tatu, tengeneza mashine ya kunasa wateja. Now kama utapenda sisi tukusaidie kufanya hivi, kukusaidia kujenga belief, imani ambayo itakusaidia kuweza kutimiza hayo malengo. Utataka tukusaidie uwe na clarity ya kufa mtu. Kama unataka tukusaidie kujenga biashara, kuanzisha biashara ya expert business au kugeuza biashara yako ikawa ni ya expert business. Inawezekana uko katika biashara ya nguo, lakini unaweza ukaigeuza ile biashara ikawa ni biashara ya expert business badala ya commodity. You can do that. Na wapo wanafunzi ambao nimewasaidia kufanya hivyo, walikuwa na biashara ya commodity, nikaambia badilisha positioning. Nitakupa mfano mmoja tu. Kuna dada mmoja ambaye yeye alikuwa na biashara ya kuuza kuku, akanilalamikia kwangu, nipo katika ushindani sana, wauzaji kuku wamekuwa wengi na nini. Nikamuuliza swali very simple, wanunuzi wengi wa kuku ni kina nani? Akasema ni watu ambao wanataka kuanzisha kufuga kuku, ndio wengi wananunua kuku kutoka kwangu. Kaambia kwa nini usijiposition kama mtaalamu wa kuwasaidia watu katika biashara ya ufugaji wa kuku? Basi akageuza, badala ya kusema anauza kuku, akasema inawasaidia watu ambao wanataka kuanzisha biashara ya kuku. Akawa anatoa elimu, akawa analipwa kwa ile elimu yake. Okay? Na ilivyofika wakati wa kuuza bidhaa zake, kwa vile walikuwa wanamwamini, walikuwa wananunua kwake, hata kama bidhaa wale vifaranga anaouza bei yake ni juu kuliko washindani wake, walikuwa wananunua kwake kwa sababu wanamwamini. Na yeye alikuwa anatoa guarantee kama vifaranga wakiwa na matatizo, wakiumwa na nini, anakubadilishia na kupa vifaranga wengine. Basi she started making a lot of money kwa sababu kaigeuza biashara yake kutoka commodity hadi katika expert, na sisi tutaweza kukusaidia kufanya hivyo. Na obviously sehemu yenye kufurahisha, kutengeneza mashine ya kunasa wateja, tutakusaidia vile vile kufanya hivyo. Now one thing nataka niseme, hatufanyi kazi na kila mtu, tunafanya kazi na watu ambao wapo serious, watu ambao kweli wanataka kujenga biashara ya uhakika kwenye soko. Kama wewe unataka kupiga bingo, kutajirika, lakini usifanye kazi, this is not for you. Kama wewe ni mvivu na you are not hardworking, this is not for you. Kama wewe huna nia safi ya kuwasaidia walengwa wako kutatua matatizo yao, this is not for you. Lakini kama wewe una ndoto kubwa, you have big dreams na upo tayari kufanya kazi kwa nguvu zote, basi nakukaribisha. Now we are selecting, kama nilivyosema, tunachagua watu wa kufanya nao kazi. So kitu ambacho nitafanya, if you are interested, kuna link chini ya hii video, nataka ubofye hiyo link. Ukishabofya kuna form nataka ujaze, tunataka tukufahamu zaidi. Baada ya kujaza hiyo form, Msaidizi wangu Omar atakupigia simu kukuhoji maswali mawili matatu, then yeye ataamua kuwa wewe unafaa kusaidiwa na sisi au hufai. Kama unafaa utakaribishwa kwa mikono miwili na tutakusaidia mwaka mzima katika kusimamisha hii biashara, na kama hufai tutakwambia kuwa hufai. Okay? Ni mimi Dr. Said Said, tutaonana katika video nyingine. Talk to you soon. Peace.